Bana, story kubwa sasa hivi mtandaoni ni story kumuhusu Dogo Janja kutoka Manzese Music Baby, ambaye huyu siku ya jana alizua taharuki kubwa airport mara baada ya kutakiwa kupima COVID na yeye mwenyewe kuamua kufanya kile ambacho alikifanya, na tulishuhudia wenyewe kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo alikuwa akishare hayo matukio. Sasa hii ni taarifa rasmi ambayo imeripotiwa leo Mei 7, ni kwamba Dogo Janja anahojiwa na polisi na anadaiwa kuwashawishi abiria wasipime COVID. Watu watatu akiwemo msanii Abdulaziz Chende maarufu kama Dogo Janja wamehojiwa na jeshi la polisi kikosi cha viwanja vya ndege na kuachiwa wakituhumiwa kushawishi abiria wengine kukataa kufanya kipimo cha ugonjwa wa COVID-19. Kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na serikali, wenyeji wanaorejea na wageni kutoka nje wanatakiwa kuwasilisha kipimo kinachothibitisha hawana maambukizi ya COVID-19, huku wanaotoka nchi zenye maambukizi wakitakiwa kupimwa kwa kipimo maalum ambacho kitagharimu dola za Kimarekani 25 sawa na shilingi 57,500 kwa kila msafiri. Dogo Janja aliyekuwa akitokea Afrika ya Kusini jana alipinga kufanyika kipimo hiko na kulitangazia dunia kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kama unakumbuka, Dogo Janja na nukuu aliandika, hii nchi Tanzania bado ina uonevu wa kishamba sana. Sidhani kama mama yetu Rais Samia Suluhu anafahamu. Muda huu nafika uwanja wa ndege wa kimataifa nikitokea Afrika Kusini, na Afrika Kusini huko nimepima na nina majibu ya corona, lakini hawayataki, wanataka hela kutupima upya. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, mimi nina hela lakini sitoi hata 10. Mletee uji kituo nitakachokuwepo, nikikosekana hewani shughulikeni na polisi wa uwanja wa ndege. Hivi ndivyo ambavyo aliandika Dogo Janja na ndio mwisho wa kunukuu. Lakini kamanda wa jeshi la polisi kikosi cha viwanja vya ndege nchini Jeremia Shila amesema wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kama tuhuma zinazomkabili Dogo Janja ni za jinai ili waweze kumfikisha mahakamani. So hii ni taarifa ambayo imeripotiwa na Mwananchi siku ya leo, na wameweza kuzungumza kuhusiana na Dogo Janja kuweza kushikiliwa na polisi kuhojiwa, lakini baadaye aliweza kuachiwa. Lakini jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wake, na ikibainika kwamba makosa aliyofanya Dogo Janja ni ya jinai, basi huenda akafikishwa mahakamani.